Viongozi wa dini nyie tunawategemea sana. Mmefanya kazi kubwa na mimi nimewashuhudia hapa mkitamka maneno ya faraja, lakini pia mmetuasa ili kwenye nchi yetu ambayo tumezoea kuishi kwa amani, tuendelee kuishi kwa amani. Watanzania waendelee kuishi kwenye nchi hii wakiwa na uhakika wa shughuli wanazozifanya kila siku. Nasi pia tunasikitika sana tunapoona Watanzania wenzetu wanakengeuka na kuzungumza jambo ambalo linatengeneza migogoro huko pembezoni. Wajibu wa serikali ni kulinda amani na usalama. Baba Askofu na viongozi wote wa dini ambao mnatutakia mema ili nchi hii iendelee kuwa salama, nataka tuhakikishie tutashughulika na wale wote wanaosababisha migogoro na mitafaruku popote walipo, bila kujali uwezo wao, vyeo vyao na mamlaka zao. Tungetamani tuendelee kuishi kama ambavyo viongozi wetu waliotangulia mbele za haki walioongoza nchi hii.
Naomba mnipelekee taarifa hii kwa wale wanaomtukana rais. Msimtukane rais. Unajua huyu rais ni rais wetu sisi sote. Mkimtukana ninyi mnatutukana na sisi. Sasa wao wanasema namtukana rais, mimi sina rais mwingine. Huyu wa Malawi ni wa Malawi. Huyu wa Kenya ni wa Kenya.
Umati huu ni ishara tosha Mwakyembe unaishi vizuri na watu. La pili, nikutie moyo kwa maneno yafuatayo. Tazama nyuma kwa shukurani, tazama juu kwa imani, tazama mbele kwa matumaini. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, liwe baya liwe zuri, lakini tazama juu kwa imani, kwa sababu yote yanafanyika, tunaamini Mungu yuko juu. Lakini iangalie kesho kwa matumaini. Mwisho, kulikuwa na mfalme huko, alikuwa na kila kitu, lakini aliwaambia watu kwamba naomba mnitengenezee kitu, nikiwa na furaha niwe na huzuni, na siku nikiwa na huzuni niwe na furaha. Wajitokeza wachawi, watabiri, akajitokeza mtu mmoja mwenye busara akasema, naomba nikutengenezee pete. Ile pete aliandika kwa Kilatini, hilo nalo litapita. Kwa hiyo kuna siku alikuwa na furaha, amekutana na marafiki zake, alipoangalia ile pete, hilo nalo litapita, alilia sana. Na kuna siku alifiwa na mama yake mzazi, akiwa katikati ya msiba, alipoangalia ile pete alitabasamu kwamba hilo nalo litapita, hili nalo litapita. Kwa hiyo inatufundisha binadamu kuwa na furaha na huzuni kwa kiasi, kwa sababu kila jambo liwe la furaha litapita, liwe la huzuni litapita. Basi itoshe tu kusema kwamba tunakupa pole, na nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa mkoa kuwashukuru wote mliokuja. Mkoa uko salama, lakini hapa tumeshuhudia tuliokuja wote, hatujajali dini wala itikadi, lakini tumekuja kumpa mwenzetu pole. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.